Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Uongozi wa Simba umefunguka kuwa malengo yao ni kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa bado na mechi mkononi na sio kusubiri mpaka mechi za mwisho. Ndio maana hawafanyi makosa wanapopata nafasi katika michezo mbalimbali. Simba hadi sasa imecheza michezo 29 na kusaliwa na michezo 9. Akizungumza na vyombo vya habari Jumamosi, katibu wa Simba Deogratias Arnold Kashembe amesema lengo ni kutangaza ubingwa kwa kushinda kile mechi iliyopo mbele yao ili kuweza kupata, na mipango yao imekaa hivyo. Mipango yetu ni kama klabu yetu ni kwamba ni kuona Simba inatoa ubingwa mapema, hatutaki kusubiri mpaka mechi ya mwisho ya ligi. Hiyo ni hapana kwetu, na tunatoa ubingwa wa mechi zetu ambazo ziko mkononi na tunahakikisha hilo litakaa vizuri. Amezungumza Kashembe na amesema ndio maana tunapambana kuona tunashinda kila mechi ambayo iko mbele yetu. Kama hivi timu inaenda Mbeya, mipango ni kurudi na pointi 6 muhimu kwa sasa, hakuna kupoteza mchezo wote ambao tunakutana nao. Tunataka kutetea ubingwa wetu mapema na tukiwa na tiketi ya uhakika mkononi kwa ajili ya michuano ya kimataifa mwakani, jambo ambalo ndio ndoto yetu na kufanya vizuri. Na hapa tulipofika, wapinzani wetu hadi sasa kwenye msimamo ni Yanga, hivyo ushindani ama ushindi kwa kila mechi ndio utakaotubeba sisi. Hayo amezungumza Kashembe wakati alipoulizwa kuhusiana na mipango yao kuelekea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni pamoja na kile ambacho kimekuwa kikitajwa kwamba Simba wameonekana kama timu ambayo imekuwa ikipata matokeo kwa kusuasua, japo inashinda, lakini imekuwa ikipata matokeo dakika za mwisho, wakati mwingine kwa shida, lakini wamekuwa wakishinda michezo yao ya hivi karibuni bila kupoteza mchezo, na wamekuwa wakionyesha nia na ari ya kutaka kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini mmoja kati ya vitu pia ambavyo vimekuwa vikizungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni pamoja na kwa kiasi gani ambako Simba amekuwa akipambana, lakini tuhuma mbalimbali zimekuwa zikitolewa kuielekezea katika klabu ya Simba Sports Club, lakini moja kati ya tuhuma hizo zimekuwa zikijibiwa hapo kwa hapo, lakini rasmi Haji Sunday Manara kwa niaba ya klabu ya Simba Sports Club amejibu tuhuma hizo na kudai kwamba TFF wanatakiwa kulitazama hili kwa kina, hasa hapa ambako amekuwa akitoa tuhuma hizi baadhi ya makocha na viongozi wa timu mbalimbali kwa ajili ya kutazama kwa kiasi kikubwa, kwani inawaathiri wachezaji na kuathiri saikolojia ya wachezaji kutokana na kwamba tuhuma hizi zimekuwa zikielekezwa. Wengi wanafikiri kwamba inaweza ikawa ni kitu ambacho kinaweza kaishafulia Simba picha, hasa katika michuano ya kimataifa ambayo amekuwa akishiriki na kupata nafasi ya kuelekea huko na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Nova kutoka hapa Dream Online TV, naamini utakuwa umesubscribe ndio maana unapokea taarifa zote, lakini kama bado hujafanya hivyo hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa yoyote ile kwa ajili ya kuzipata kwa update zote zinazotokea Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ni sehemu moja tu, ni Dream Online TV, lakini kikubwa ili uweze kupata taarifa zote hakikisha una subscribe. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu ya familia, unapokea taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote. Asante na nikutakie wakati ulio mwema wa utazamaji wa taarifa zingine mbali mbali.